Yes, hali gani mtazamaji wa M15 TV, karibu kwenye nambari 15. Muhimu zaidi kwenye maisha yako, unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini, kisha gonga alama ya kengele. Waalike wana waambie M15 TV tuko na jambo, na moja kati ya jambo kubwa ambalo leo limetufanya tukuletee story kubwa hapa. Tuko na Credo Mwaipopo, moja kati ya watu mashuhuri sana kwenye soka la Tanzania. Kumbukumbu zipo nyingi, lakini kubwa leo yuko na session hapa na mchezaji wa ligi kuu Tanzania kutoka Young Africans Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior yuko hapa naye kwa ajili ya kuzungumza naye session ilikuwaje, lakini unatakiwa kufanya sasa hivi usisahau tukiingia kwenye peji mama ya Credo akisha pale una follow kwa ajili ya kupata tips. Mimi binafsi nimefaidi kile ambacho nimekiona hapa. Acha tuzungumze naye tujue kipi ambacho kimemleta tena Tanzania. Ikumbukwe kwa sasa anaishi kule Sweden na yuko hapa Tanzania, na Mohamed Hussein naye pia tuko naye hapa, atazungumza session imekuwaje, na last time session ilifanyika hapa hapa, na ukirejea kwenye picha za nyuma tutaweka link hapo ili uweze kupata kile ambacho kilifanyika awali na rejea hiki ambacho anakizungumza. Credo, kwema?
Kwema ndugu yangu, niambie.
Ah, fresh, muda mrefu sana bro.
Bwana wewe rafiki yangu, si unajua sisi wengine tunaoishi mbali na nyumbani.
Ndio.
Kama hivi tukirudi na kwa vizuri kweli, kwa sababu kuonana na labda mara moja kwa mwaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni furaha kurudi tena nyumbani na kuwaona ndugu zangu.
Sawa sawa. Maisha ya nje ya Tanzania tukizungumzia ambako unaishi kwa sasa Sweden, yako vipi? Unafurahia kiasi gani na umerudi Tanzania, unaona kuna mabadiliko?
Aso uzuri kwa sababu mimi imekuwa kila mara na kwa lazima nirudi nyumbani kwa sababu naweza kusema si bahati mbaya, bahati nzuri, sisi wengine tumehamia nchi za nje tukiwa wakubwa. Kwa ina maana makuzi yetu yote ni hapa nyumbani, kuanzia chakula, marafiki, familia. Kwa hiyo kwa kweli tofauti kubwa inakuwa tu mtu unakumbuka vyakula na unakumbuka na familia. Kwa hiyo ukirudi kama hivi inakuwa inakupa nguvu na inakuwa kama tunasemaga mara nyingi unakuja kurecharge hivi au kuchaji betri unavyokuja nyumbani. Kwa hiyo tofauti ambayo nimeiona ujenzi. Naona si ndio wizara ya ujenzi au ni nini?
Ndio.
Kwa kweli kila sehemu ukipita, barabara, majengo, mpaka nasema hivi kwamba ikitokea siku nimesijaja nyumbani zaidi ya miaka miwili mitatu, naweza nikapotea kutoka airport. Kwa hiyo kikubwa nimeona tofauti ni kwamba vitu vingi sana vinajengwa, vile ambavyo nilikuwa navijua zamani vinabadilika.
Sasa Bwana Credo, umecheza mpira kwa muda mrefu na tumeshuhudia, na sasa wewe ni trainer na uko hapa. Last time tunakutana pia ulikuwa kwenye session na Mohamed Hussein. Umerejea zaidi ya miaka 2 kama sio mmoja nyuma, tulikuwepo hapa. Tuambie progress ambayo unaiona kwa wachezaji wa Tanzania, lakini tukimzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye umekuwa na session naye leo tena. Unaionaje na ni kiasi gani unafurahia kufanya kazi na Mohamed Hussein?
Kwanza tofauti yangu mimi na aso, sisi tulikuwa tunamuita Shabalala toka mdogo.
Ndio.
Tofauti ya Shabalala na mimi ni kwamba sio kwamba tunafanya kazi. Mudi unajua sisi ni tumemlea. Yani Mudi anakuwa mikononi mwetu, tunamuona na tuliona toka akiwa mdogo uwezo aliokuwa nao, alianza kucheza na sisi wakati bado mdogo sana, tena tunamtumia kwenye mashindano yetu kabisa na timu yetu ya Friends ya mtaani kwenye makombe makombe mdogo. Mzozo anampa nafasi yani, na ndio tabia za Mzozo alivyo kwamba Mzozo angaliagi umri, yeye anaangaliaga uwezo wa mchezaji. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo Mudi amekuwa moja kati ya naweza nikasema ni nembo ya mpira wa Tanzania, kwa sababu kuweza kudumu kwa muda ambao yeye Mudi amedumu mpaka leo ni mfano ambao ukiachilia tu mbali Mudi kupewa sifa, lakini yeye wanasema ni kama role model kwamba kwa wachezaji ambao aidha watoto wako mashuleni au wadogo ambao wanaanza kucheza sasa hivi, kama wakifuatilia maisha yake ya mpira na maisha yake nje ya mpira yatawasaidia sana kuweza kujitunza na kuweza kucheza muda mrefu mpira wa nyumbani wa Kitanzania. Kwa hiyo mara nyingi mimi ninapokuwa narudi nyumbani, kwa nini nafanya mazoezi na Mudi? Kwa sababu kwanza kama nilivyosema, sio kwamba tunafanya kazi. Yaani mimi ni mdogo wangu na nitaendelea kumlea kwa sababu ni mkubwa kwake. Naongea naye kila mara. Mara ya mwisho niko hapa alikuwa anacheza Simba na tulifanya hivi, ilikuwa kipindi kile kile pia kabla mashindano ya kimataifa, ilikuwa kabla ya timu ya taifa. Kwa hiyo nakuwa namuandaa mimi, namuandaa kisaikolojia, namuandaa kimazoezi, na tofauti na kwa kwamba mazoezi tuliyofanya kipindi kile sio mazoezi ya kipindi cha sasa hivi, kwa sababu mpira sasa hivi umekuwa wa sayansi. Kwa hiyo vitu vinaenda vinabadilika. Yaani kama zamani ilikuwa fullback anatakiwa akapige cross tu, sasa hivi fullback anaambiwa na mwalimu, tukiwa na mpira sisi nataka wewe uwe kama namba 6 uingie ndani. Kwa hiyo vitu vinaenda vikibadilika. Ndio maana kila mwaka hata kama nikija nisipokuja, nitaongea naye kwenye simu kila siku na kumuelekeza vitu gani vya kufanya.
Sasa hivi nimerudi nikamwambia okay, nimeangalia kuangalia mechi zote unacheza, naangalia kwenye kimataifa, timu ya taifa, klabu, kunatakiwa tufanye kazi na 1 2 3 4. Na kwa sababu ni mtu ambaye tunajuana toka mimi nacheza na kuwa, kwa hata kwenye session zetu mimi Mudi nikimwambia kitu mara moja tunakifanya. Kwa hiyo sipati naye tabu. Kwa hiyo nashukuru kwamba yale yote ambayo tulikuwa tumeyafanya kipindi kile wakati bado hajahamia kwenye sehemu yake ya kazi mpya, aliyafanyia kazi na ndio matokeo yake tukayaona kwamba kaweza kwenda sehemu nyingine ya kazi. Unajua unapokuwa unajiwekezea kwenye kitu, usipoona mabadiliko baadaye huwezi kuona kama ulijiwekezea kwenye kile kitu. Lakini ukiwekeza kwenye kitu afu kuona mabadiliko mbele, maana yake unaona kabisa kwamba kuwekeza ni muhimu. Kwa hiyo sasa hivi tena huu ni msimu mwingine unaanza mpya, kwa hiyo tunawekeza tena na Mudi, alafu tuone mafanikio baada ya msimu mwishoni, kwa sababu waga nikishafanya naye session kama hivi namwekeaga mimi target zangu. Nataka assist fulani, Mungu akikujalia uzima na afya njema, nataka nikiwezekana goli waga simwekeagi, iwe kama ni bonus. Lakini mara nyingi wanamwambia assist na mara nyingi wanamwambia kwenye kudefend. Ndo kazi kubwa ambayo tunaifanya na Mudi. Na ndio maana sasa hivi tumeanza tena hapa baada ya kurudi. By the way nimekuja nyumbani, sio kwamba labda nimekuja likizo. Nilikuwa na changamoto kidogo za kifamilia na zimenifanya nirudi, lakini pia kwa sababu kama anavyosema Mudi sio kama tunafanya, kwa sababu sasa hivi sifanyi kazi kabisa. Yani kama ingekuwa labda ni kazi, watu wasingenipata kazini, ningekuwa niko siko kazini. Lakini kwa sababu Mudi ni familia, ndio maana tuko wote nyumbani, imekuwa rahisi kuweza kumpata hapa kabla hajabanwa na sehemu yake ya kazi, kwa sababu akiingia kambini tena na mashindano yakianza itakuwa ngumu. Kwa ndio maana imekuwa rahisi kwa Mudi kunipata.
Sasa Credo, wewe ni trainer na moja kati ya vitu ambavyo dunia sasa kwa mchezaji anatakiwa kuzingatia ni program ambazo wanapewa na walimu na baadhi ya walimu kutoka nje na wale ambao wapo ndani ya timu. Umesema wewe unawasiliana vizuri kabisa na Mohamed Hussein. Pengine kuna program ambazo huwa unampa kipindi ambacho upo nje.
Lazima kwanza, kikubwa ambacho namwambia, unajua tofauti ya mpira wa nyumbani na mpira wa nje. Hapa nyumbani tunakaa kambini, na ina maana kama ukiwa unakaa kambini, maana yake mnafanya sana mazoezi. Kwa ina maana recovery inatakiwa wewe mwenyewe sasa ndio ujitengenezee, na kwa sababu wao wako huko nje ya mji ya Vichi, sehemu ni kubwa. Kwa kikubwa nachomsisitiziaga yeye sana ni recovery, kwamba ni mabarafu yale baada ya mazoezi na kupumzika, kula vizuri. Yaani hivyo ndo vitu muhimu na vya msingi kwake yeye ambavyo kila mara nakuwa namkumbushia, ambavyo namwambia kabisa kama ikiwa pre-season ni muhimu kwa sababu unajiandaa. Kwa hiyo mazoezi ya timu, hiyo mazoezi yako wewe binafsi, na kama ikiwa mazoezi binafsi huwa namwambia afanye nini. Kama ikiwa mazoezi ya timu, kwa sababu ni programu ya timu, nachomsisitiza ni recovery na kuhusu vyakula, kwa sababu ndio kitu ambacho kitamfanya aweze kudumu kwa muda mrefu. Na nashukuru pia kwa sababu mke wake ni muelewa, na kwa sababu nasema ni familia, kwa hata nyumbani pia anajua ni vitu gani vya kumwandalia ili hata Shabalala anapotoka kambini akirudi nyumbani basi asikutane na vitu tofauti, ile mwili wake ukawa usiendane na mazoezi au mechi anazocheza.
Sasa Credo, mbali na kuwa ni sehemu ya familia yako, na tunafahamu baadhi kuna mazingira ambayo pengine wewe umeyaweka na kuna vitu ambavyo unaviona kwa Mohamed Hussein ambavyo vinakuvutia zaidi, vinafanya wewe uendelee kumshauri na kumsaidia sehemu ambayo hata kama hajaomba ushauri, lakini wewe unajitolea kumshauri. Kitu gani kinakuvutia zaidi mara unapofanya kazi na Shabalala ama pindi ambapo unakutana naye kwa ajili ya kumsaidia jambo moja kama hivi session?
Yaani mimi kitu kikubwa ambacho naweza nikasema sio kwamba labda kuna vijana wengi labda ambao hatufahamiani, ni wengi ambao tunafahamiana, lakini kitu ambacho mimi na Shabalala kimeclick na mpaka leo kuwa na uhusiano huu unaweza kufika hata miaka 20, na ni ile tu kwamba heshima aliyokuwa nayo kwangu mimi. Mimi naishi sehemu ambayo masaa ni tofauti na Tanzania, lakini Shabalala akiona message yangu au akiona simu yangu atarespond muda huo huo. Yeye pia akiwa na tatizo lolote lile, liwe la nyumbani, liwe la uwanjani. Na mimi mara nyingi sio kwamba eti Shabalala tuna enjoy pale anapokuwa labda kafunga boli au ka assist. Hata timu ikiwa imeenda vibaya, mimi kuna vitu kwa sababu na uzuri anashukuru kwamba mimi ni sehemu ambayo nimepita. Yaani mimi siongei na Shabalala kwamba labda namwambia kitu ambacho mimi sikuchezaga ligi kuu au sikuchezaga sijui mpira nyumbani, nimecheza zile sehemu. Kwa hiyo namwambia kitu ambacho yeye mwenyewe naweza nikamwambia leo nikamwambia hichi kitu Shaba kinaweza kuja kutokea baada ya miaka miwili, na kweli. Kwa hiyo mimi ninavyomwambia namwambia vile vitu ambavyo kwa ajili ya kumsaidia yeye mbele yake, kwa sababu ni sehemu ambayo hajawahi kuwepo, sisi tumetangulia. Ni sawa sawa kama vile unavyoniuliza njia ambayo mimi nimetoka na kuelekeza wewe. Kwa hiyo ina maana wote aijue ile njia itakuwa rahisi kwako wewe. Kwa hiyo mimi yani sababu kubwa mpaka leo Shabalala tumefikia hivi tulivyo ni ile heshima aliyonipa ya kunisikiliza na kuyafanya yale yote, kwa sababu kama ingekuwa nisikilizi au kama ingekuwa nisikiliza yafanye yale ninayoyasema, hata mimi ningeishiwa nguvu, kwa sababu naishi mbali. Nisingesema napoteza muda wangu kumwambia au kumwelekeza. Lakini mtu ambaye ananishirikisha vitu vyote in general vya maisha, nyumbani, mpirani, kwa kwangu mimi inakuwa rahisi. Ndio.
Tuzungumze na Mohamed Hussein ambaye pia naye yuko hapa na amemaliza session ambayo pia ilikuwa inaendelea hapa pamoja na trainer Credo Mwaipopo. Zimbwe, kwema?
Kwema kwema.
Pole.
Asante.
Bwana, tumemaliza session sasa hivi na tulikuwa na Credo. Pengine labda unavutiwa kiasi gani kufanya kazi na Credo kwa maana ya session hizi ambazo anazifanya, ambazo yeye amezungumza bayana kwamba wewe ni sehemu ya familia, si sehemu ya kazi ya kulipana, lakini anatenga muda wake kwa ajili yako.
Navutiwa vitu vingi kwa sababu kwanza nafanyishwa mazoezi na mtu mmoja mtaalamu. Je, ukiacha kuwa familia, ukiacha kuwa kakaangu, Credo ni mtu ambaye alikuwa anajua sana mpira, watu ambao wamemuona enzi zake wanafahamu ubora wake. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mtu sahihi, lakini pia kuna vitu vya zaidi anakuwa ananipa kama mdogo wake. Kwa hiyo nafaidika kwa vitu vingi sana.
Tanzania kuna matrainer wengi ambao pengine bado hawajaonyesha namna kuwasogelea wachezaji wenye profile kubwa kama ya kwako. Pengine labda ni kitu cha tofauti ambacho unakiona kwa Credo ambacho pengine hujawahi kukutana nacho. Umecheza kwenye timu kubwa hapa Tanzania, lakini bado unatenga muda wako kwa ajili ya kufanya session na Credo.
Nadhani kama yeye alivyosema, tumekuwa na ukaribu mkubwa sana. Yaani ni Credo ni familia yangu, ni kaka yangu. Kwa hiyo mara nyingi sana tunashare vitu vingi sana nje ya mambo ya mpira. Lakini napokuja kwenye swala la mpira amekuwa ndo anaongezea sana userious kwa sababu ni kitu ambacho yeye anakifahamu zaidi, si ndio? Kwa hiyo mimi pia nakuwa napokea kwa sababu naamini kwamba napewa na mtu ambaye alikuwa sahihi. Kwa hiyo mimi kuwa karibu na Credo kunanipa manufaa kwa vitu vingi sana. Na ndio maana kama sasa hivi ukiangalia saa hizi ni saa 8, lakini tumefanya session hapa.
Saa 8 fanya mazoezi. Yeah, jua kali kweli kweli.
Kwa hiyo naheshimu, lakini pia napata vitu original kutoka Sweden. Unajua yani kama vile umeenda yadi kununua gari alafu ikawa 0 kilomita.
Kutoka Ulaya hivi.
Yani kama yani mimi hapa ninavyokuambia naitwa na yani nachana manailoni, sio unanielewa?
Bwana wewe. Unaitwa madawa. Ndio.
Na ndio maana sasa hivi saa 8 nipo hapa kufanya session na Credo kwa sababu napata vitu vyenyewe. Kwa hiyo kiukweli najivunia sana na namshukuru sana. Always akiwa Tanzania mimi ndo lazima niwe mtu wa kwanza niweze kukutana naye. Mara nyingi ndio tunazungumza, lakini akifika tu lazima mimi ndo niwe mtu wa kwanza yeye. Kama nilivyokuambia lazima nihakikishe kwamba Nairobi nalichana. Kwa hiyo nashukuru. Nashukuru sana bro, ni mtu ambaye amekuwa ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi sana kiukweli. Na kuna vitu ambavyo anakuwa ananiambia kweli, yani unaweza kushangaa baada ya mwezi tu au baada ya miezi miwili au miaka miwili au mwaka tu, kweli kile kitu kinakuja kinatokea. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu sana na nipo pamoja naye.
SHABALALA, pengine kwa faida ya mtu ambaye anatazama hapa, unatamani kufahamu wakati session inaendelea, nilikuwa naona baadhi ya maneno ambayo alikuwa anatoa Credo, unamwambia sorry bwana samahani, ni mkali kiasi hicho?
Kama nilivyokuambia kwamba Credo amenizidi vitu vingi sana. Sijui unanielewa.
Ndio.
Na mara nyingi sana tuna ubishani wetu.
Ndio.
Ubishani wetu kwamba yeye anapokuja tap Tanzania, yeye anasema yeye star kuliko mimi.
Naongoza ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia anaongoza 2. Si umenielewa?
Kama ni star kuliko wewe.
Kuliko mimi.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi bado sijachomoa.
Na mimi namwambia
Lakini naamini tukitoka tu hapa, tukitoka tu nje, lazima nichomoe ya kwanza na level scoreboard.
Una level kwanza sio?
sasa yeye anakaa hapa lakini ujue mimi sipo ujue.
Wewe unakaa nje.
Yeye anaishi hapa. Lakini mpaka sasa hivi naongoza mimi. Kwa gani kwa mimi kwa wewe au naongoza?
Mkubwa ni mkubwa tu.
Ndio maana nikasemaje, yeye anaongoza, lakini tukitoka hapa mimi nahakikisha kwanza nasawazisha hivi.
Alafu utafute uongozi wako sasa.
Naamini Gen Z hawatoniangusha. Yaani nikitoka tu hapa nasawazisha hivi.
Sawa, Shabab, tumezungumza mengi sana. Pengine labda msimu unaoanza huu utakuwa ni msimu wa namna gani kwako, kwa maana ya maandalizi yako binafsi? Kama hivi session tayari umeshaanza, lakini kuna zile session ambazo zinaendelea kule camp.
Ni msimu utakuwa ni mzuri na kikubwa tu namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe tu na majeraha ili niweze kuitumikia timu yangu na tuweze kuendelea pale ambapo tumeishia, kwa maana kwamba tuweze kuwini mataji. Lakini kikubwa ni focus.
Katika mazoezi, kusikiza walimu. Kama unavyoona tuna session sasa hivi, pre-season ishaanza, lakini walimu walitupa mapumziko ya siku 2 na leo tunarudi tena kambini. Kwa hiyo bro alikuwa tayari naye kashawasili Tanzania, amewasili juzi. Kwa nikasema leo lazima nihakikishe kwamba nampata tuweze kufanya kitu tena, sababu hii ni mara ya pili. Mwaka jana tulifanya, mwaka juzi tulifanya, na hii tena tumefanya. Na mara nyingi sana yeye akiniongezea kitu, kile kitu kinaenda kinakuwa bora, kinaniongezea ubora na kuhakikisha kwamba nafanya vizuri na msimu unakuwa unaenda vizuri. Kwa hiyo nimemwahi tena, nashukuru ameshanipa vitu hapa. Lakini uzuri ni kwamba bado yupo. Kwa hiyo nikipata tena chance kama kawaida, nakuja naongeza vitu.
Umesema yeye anaweza kuja kuchukua namba pale Yanga Afrika. Nilimsikia.
Ujue tukiacha masiara kweli yeye amecheza amepita, lakini ukimwangalia Credo bado yuko fiti. Yaani ni mtu ambaye kama anavaa jezi leo hii unaweza kujua labda ni mtu ambaye bado anacheza mpira hadi mpaka sasa hivi. Yaani bado yuko fiti. Sasa sijajua kwamba kwa sababu anaishi Ulaya au kuna kingine, au kuna cha ziada au tattoo hizo.
Kuna cha ziada
Unajua ananichanganya sana, lakini tutamfuatilia. Si unanielewa? Tutamfuatilia, lakini kikweli Credo yuko fiti. Yaani yuko fiti na ni mtu ambaye sasa hivi kitu ambacho anakifanya cha kuwafundisha watu, yani kinazidi kumweka kwa yeye, kinazidi kumweka kwa fiti. Unajua unapokuwa coach, na maana na wewe unafanya vile vitu kwa vitendo, sio unanielewa? Sio kwamba umekaa tu unaandika kwa vitendo, na maana yeye pia nazidi kumfanya kuwa fiti, kama unavyoona zidi, yani kama vile, yani kama aendi juu, kama anashuka, yani Kama anaanza upya.
Kama ndo anaanza upya.
Kwa hiyo mimi binafsi kiukweli najivunia sana kwa karibu naye. Na kila siku anapokuwa akirudi yani Tanzania, mimi nitaendelea kumshikilia na mimi niendelee kuwa fiti, naweza kupokea vitu vizuri kutoka Ulaya.
Kwenye game Credo amekubali kwamba shughuli bado ipo, na wewe hapa umekiri kwamba Credo tena ni bora. Kwa hapa ni ubora sasa unashindana.
Tunashindana na ubora, na kama nilivyokuambia mpaka sasa hivi anaongoza 2. Lakini tukitoka hapa na kuhakikishia nasawazisha na nitaongoza.
Credo kweli?
Bwana, kwanza sio tu kwenye kushindana ubora huo. Unajua mimi huwa tuna ushindani na Shabalala mkubwa hata kwenye kuchezea chezea mpira. Sio kwenye kubetua si nini. Kwa hiyo mimi kila ninaporudigi Na mimi kila ninaporudigi kila mwaka kwa kuna vitu namuonyesha.
Kitu pale.
Sasa naona kwamba bwana kweli hii Ulaya kila ukija unanichania kwenye nylon. Lakini tunashukuru hata rafiki yangu mkubwa mwenye Just Fit In Salim kwa kuweza kutusaidia equipments, uwanja kama unavyoona, mipira, cones, mazoezi yetu yote haya, na hata hapa tunapofanyia ni yeye hapa Masaki. Na amekuwa rafiki yangu wa karibu muda mrefu toka zamani, toka nacheza Yanga mpaka leo. Kwa hiyo namshukuru sana, na hata vifaa vya michezo ukiviangalia tulivyovivaa ni vya kutoka dukani. Jezi kama hizi unaweza kuzipata dukani Masaki pale na maduka yote. Kwa hiyo siku zote ninapokuwa niko hapa Tanzania ndio sehemu ambayo, na kama nilivyosema, najua bado inawezekana Shabalala marafiki zake wakamuuliza au wenzie au kuna watu wengine wasiojua. Kipindi hiki nimekuja kwa ajili ya matatizo ya familia. Kwa hiyo Shabalala amenipata ni kama bahati kwa sababu ni mdogo wangu. Lakini rasmi nitakapokuwa nimemaliza matatizo ya kifamilia, labda sasa nitakaa chini na Shabalala nimwambie kama kuna mtu yote atamtafuta anaweza kaniambia, lakini sehemu kubwa ambayo unapatikana mara nyingi na Shabalala tunakuwa Masaki hapa kwa Salim ambao ni Just Fit In. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kuweza kuendelea kutupa nafasi kama hivi. Ni mtu wa michezo kama tunavyoona, anaweka vitu vingi kwenye mpira wa Kitanzania na hata kwenye michezo mingine tofauti. Ni mmoja kati ya wadau ambao wanaosaidia mpira wetu wa nyumbani wa Tanzania. Kwa hiyo namshukuru sana.
Yes bwana, ulikuwa wakati mzuri sana wa kuzungumza na moja kati ya watu muhimu sana soka la Tanzania. Nilikuwa niko na Credo Mwaipopo, moja kati ya watu ambao ni very professional kwenye swala la training. Ukitaka kuwa fiti basi mcheki Credo. Mimi session yangu itaanza kesho, lakini nilikuwa niko pia na Mohamed Hussein Zimbwe Jr, moja kati ya mafurubeki wa kongwe na wazuri kabisa ambao yeye amedeclare interest kuwa kutokana na ubora alionao ni madini Kutoka bara la Ulaya ambayo yanaletwa hapa Tanzania na Credo Mwaipopo. Tulikuwa hapa viwanja vya Just Fit Masaki kwa uzuri kabisa tumefanya session na video ya session hii utaipata hapa M15 TV na usisahau kusubscribe.